Doreen Moracha, binti kutoka Tanzania mwenye virusi vya HIV, miongoni mwa ndoto zake kuhakikisha unyanyapaa kwa watu walioathirika unakoma. Tayari maelfu ya watu wamekuwa wakisumbuliwa na unyanyapaaji.
Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi na virusi. Hakuna mtu ambaye anaomba kwa Mungu kwamba Mungu naomba niletee virusi vya ukimwi. Hapana, lakini hili ni gonjwa, ni tatizo kama matatizo mengine.
Hapa Tanzania wanawake wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza mbele ya jamii kusema hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi kuliko wanaume, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo unyanyapaaji na hofu ya kuachwa katika mahusiano yao. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu katikati ya jiji la Dar es Salaam, wanaeleza kwa nini imekuwa jambo la kuficha hali ya maambukizi.
Hatujiamini na tuna wasiwasi kwamba unaweza ukamweleza mwanamke hivyo ikapelekea kwamba mkaachana, au hautarajii kwamba huyo mwanamke ulionaye sasa hivi hautodumu naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo huwezi kumwambia moja kwa moja, ukaja direct ukamweleza.
Kwa mtu aliyeathirika na virusi vya ukimwi, anakuwa anachukua tahadhari ambayo itamsaidia afya yake kuweza kuimarika zaidi na kuto kuendeleza kueneza virusi vya ukimwi kwa watu wengine.
Kuweka kuwa muwazi kwa status ya VVU au HIV ni kusaidia kuwa huru na yule partner wako, kwa maana ya kwamba mnapokutana kimwili uweze kumlinda, lakini pia inakufanya wewe mwenyewe binafsi unakuwa unajikinga kujiongezea magonjwa mengine.
Moja ya changamoto zinazowakumba vijana wengi ni kukimbiwa na watu walio katika mahusiano yao. Doreen ni miongoni mwa watu waliopoteza wapendwa wao kutokana na kadhia hiyo, kama anavyoeleza.
Huyu binti kanieleza hali yake, basi kwa nini nisimshike mkono, nisiwe naye bega kwa bega na vitu kama hivyo. Kwa hivyo yani, yeah. Kwa hiyo yani matokeo yake yani yalikuwa yananiumiza, yani matarajio yalikuwa yananiumiza, kwa sababu kama hivyo namwambia mtu halafu labda atakuitikia tu sawa, atakupa labda pole, halafu kinachofuata baada ya hapo mtu anakimbia moja kwa moja, kwamba ukimtafuta, ukimpigia simu hapokei, ama ukimtumia message hajibu.
Kwa mujibu wa takwimu za mtandao wa ofisi ya takwimu chini ya PEPFAR Tanzania, asilimia 60.6 ya wenye VVU wana umri kati ya miaka 15 na kuendelea, na wenye ufahamu wa hali yao ni asilimia 64.9 ni wanawake, ukilinganisha na wanaume asilimia 52.2 kati ya malengo ya 90-90. Jambo hili linamfanya msichana Doreen kusimamia ndoto za kuisaidia jamii yake kupunguza kasi ya maambukizi.
Unakuta inakuwa ni ngumu sana kwa wale watu wa vijijini kuwafikia. Lakini kwa hapa nilikofika naweza nikasema nimefikia malengo kwa kiasi chake. Nimeweza kuhamasisha watu waache kunyanyapaa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.